Tanzania is a country located in sub-Saharan Africa. The country is rich in fertile land for agricultural activity. In recent years, the country has begun to witness the increase of farmers engaging in fruits and vegetable production. This is a result of successful use of good agricultural practices, or GAP, and technologies in the production of crops. This positive change is facilitated by a strategic partnership between government extension officers and the Feed the Future Tanzania Mboga na Matunda activity, commonly known as GEOs or Government Extension Officers. Through this initiative, the project, in collaboration with its stakeholders, including the private sector, provides trainings in vegetable and fruit production to the government and private companies' agronomists at local government level.
Serikali inafanya sana na wadau,
The government is working very closely with the stakeholders, and Mboga na Matunda activity is among our most active stakeholders in Iringa region.
na mradi wa mboga na matunda kipekee kati ya wadau wetu ambao tunafanya nao kazi mkoa wa Iringa. Na nipende kusema kwamba Iringa tuna fursa kubwa sana ya mazao ya bustani, na mkakati wa mkoa wa Iringa katika kilimo, ningependa sana kushawishi vijana na wakina mama katika uzalishaji wa mazao ya bustani.
I would like to insist that in Iringa, we have a tremendous opportunity for growing horticultural crops, and the regional strategy in agriculture influences youth and women's engagement in the production of horticultural crops because there's a quick turnover.
Mradi wa mboga na matunda tumeanza kufanya nao mkubwa kuanzia mwaka jana mwezi wa kwanza, na tulisaini MOU halmashauri ya wilaya Iringa pamoja na Mboga na Matunda, ambayo ilihitaji, kulikuwa na makubaliano tuliyoingia kati ya mkurugenzi pamoja na mradi wa mboga na matunda, na makubaliano hayo yalihusisha kuwatumia maafisa ugani waliopo kwenye ngazi za vijiji ili waweze kupata mafunzo kutoka kwenye mradi wa mboga na matunda.
Our partnership with Mboga na Matunda, or M&M, officially started in January 2019, of which the MOU between Iringa District Council and the Mboga na Matunda activity was signed. There was an agreement entered between the director and the Mboga na Matunda activity. The agreement requires training for the village government extension officers from Mboga na Matunda. Also, GEOs have to establish and manage demo farms for trainings in collaboration with the government.
Kwa mfano mimi ni mfanyakazi wa serikalini, lakini kupitia utaratibu wa mboga na matunda na mshamba ambao kufanya kazi na mboga na matunda.
For example, I'm a government employee, but through Mboga na Matunda activity, I was appointed to work with the project. And personally, I have 4 years working with this project.
These trainings add new knowledge, skills, and techniques that they use to build the capacity of farmers and thus help to increase productivity.
Kusema kweli ni kwamba mafunzo yaliyotolewa na mradi wa kitu cha mboga na matunda kwa bwana shamba wa serikali imewasaidia.
The fact is that the trainings provided by Mboga na Matunda activity have boosted government extension officers' confidence in helping farmers. Thus, makes me comfortable to say that if the activity ends, extension officers will continue to provide regular trainings to the farmers.
Matokeo naweza kusema pia ni kwamba hata mradi ukiondoka, yule bwana shamba ataendelea kutoa elimu.
Kutokana na ushirikiano ambao tumeuanza kufanya na mboga na matunda, kwa kilimo hiki cha mazao ya bustani kwa ujumla, ninaiona tofauti kubwa.
Given the partnership we started with Mboga na Matunda activity in horticultural production, I generally see an improvement in the working relationship between the public and private sector.
Tofauti ya kwanza iliyopo, kwanza mahusiano ya sisi watu wa serikali na private yameongezeka.
From January last year when we started working together, we've been able to reach out to over 800 farmers. Another notable thing is that most of our experts in the rural areas were not able to produce horticultural crops because they did not have up-to-date knowledge, especially in producing horticultural crops.
Toka mwaka jana mwezi wa kwanza nilipoanza nao kufanya nao kazi, tumeshafikia zaidi ya wakulima 800 mpaka sasa hivi. Toka mwaka jana mwezi wa kwanza nilipoanza nao kufanya nao kazi, tumeshafikia zaidi ya wakulima 800 mpaka sasa hivi.
Many skipped the crops. When you look at tomatoes and sweet peppers, these crops are highly attacked by pests. Our experts skip them to concentrate on cereal crops, especially maize and rice.
Kwa wanayakimbia wengi, unakuta wanaishia kwenye mahindi, mpunga, lakini kupitia mradi wa mboga na matunda leo hii wataalamu wetu unakwenda unakuta kaanzisha yeye, kasimamia, yani kuanzia bajeti ameipanga, anasimamia na ana uwezo wa kufunga mpaka drip yeye mwenyewe.
But through Mboga na Matunda activity, you will learn that many officers can now prepare and manage a working budget for demo plots. And they're even capable of installing drip irrigation systems. For this, even if the activity phases out, we are proud that we have experts who are now able to carry on the project activities.
Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho naweza nikasema hata mradi ukitoka, tunao wataalamu ambao tunajivunia kwamba wana uwezo wa kuendeleza hii kazi.
This USAID-funded project through the United States Agency for International Development, USAID, has trained more than 580 extension officers. Among them, 72 are working with the activity directly in their areas.
Kweli huu mradi ni mzuri kwa sababu umekuja kutupatia teknolojia mpya kabisa.
This project is really good because it has come to give us new technology skills. We really appreciate these technologies.
Tunaamini hizi teknolojia hata tukiwa huko mashuleni nyingine hatukuweza kupata mashuleni, lakini baada ya kuja huu mradi tuliuelewa sana huu mradi kwa sababu impact yake, yani matokeo yake yamekuwa ni chanya sana.
Some of these technologies were not understood with our colleagues, but following this activity intervention, we've got new technologies and the people have appreciated this activity because of its positive impact.
Baada ya kufanya kazi na mboga na matunda, faida nyingi sana tumezipata kwa wakulima pamoja na sisi wenyewe, kwa sababu
The farmers and us have benefited a lot in working with Mboga na Matunda. They've connected us with other extension officers.
This has been done through bootcamp trainings. We exchange ideas and get lots of training on production and the cross-sectoral issues, about changes that take place on pesticides and the application. We also learned about environmental safety and market linkages.
Anapolima zao lake lile awe na uhakika wa soko.
With the activity facilitation, GEOs have successfully established over 450 demonstration plots in the regions of Morogoro, Iringa, Mbeya, Songwe, and Zanzibar. Through demo plots, more than 5,000 farmers have been trained, linked with extension services and other stakeholders in the industry.